Safi sana, safi sana, safi sana, nimefurahi bwana, mimi nashukuru. Au sivyo? Sawa, naona hivi mambo safi kabisa. Usijali, hakuna chupa. Oh, mengajua pana chupa hapa, hakuna shida. Ndimu yangu haina maji nchanga, ndimu yangu mama haina maji nchanga, hata ukibinya haina maji nchanga, hata ukidofya haina maji nchanga. Naitwa Mboto. Wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu wananifananisha na kina Ronaldinho, Robinho, Paulinho, Cicinho, Mbotonyo na wengineonyo. Pamoja na mimi tupo pamoja na wewe mshabikinyo, tunatazama kipindi kinaitwa Weka Record, Vunja Record. Je, nani ana uwezo wa kuweka record? Na je, ana uwezo wa kukishikilia rekodi yake? Nani ana uwezo wa kuivunja hiyo rekodi? Sisi ndio tupo kwa ajili hiyo. Kuna watu wana uwezo wa kula matonge makubwa sana. Kuna watu wana uwezo wa kula kilo moja nzima. Nani anaweza kula sana? Hao watu wanapambana pambana tu mtaani, lakini hatuwaoni. Tunataka tuwalete hapa. Je, nani anaweza kula chakula kingi zaidi kuliko mwenzie? Tutakuleta wewe na yule. Nani ana uwezo wa kula pilipili pasipo kukatisha ndani ya dakika 10? Unajua ile kupepea kwa mdomo? Yale mashindano ndo tunakuletea sisi. Weka record, vunja record. Kuna wengine kazi yao kuogelea kama mimi. Mimi na uwezo wa kutoka kule, nikatoka kule nikaja hapa. Nikamaliza kufanya hivyo, nina uwezo wa kutumbukia chini umbali mrefu sana kama hapa na Kibaha. Kama hapo ulipo na Kibaha. Kama upo hapo hapo Kibaha, basi jua kutoka hapo mpaka Kibaha mjini. Usiache kutazama ndani ya TV yako pendwa, Azam TV. Weka record, vunja record. Bwana, mimi nina swali la kizushi nataka kuuliza. Kuna watu wengi pia wanajiuliza kama mimi ninavyouliza. Kuna watu wanauliza kwamba kwa nini mwanadamu akikaa kwenye maji kwa muda mrefu anakufa? Lakini vile vile kuna watu pia wanajiuliza swali, kwa nini samaki ukimtoa kwenye maji ukamleta nchi kavu muda mrefu anakufa? Mimi najiuliza sana na naumia sana kichwa, nini kinachopelekea mpaka hivi vitu viwili vishindwe kwenda sawa? Timamu? Wewe ushawahi kujiuliza swali hili? Hili swali tutalipata baadaye. Mimi naomba nikutaarifu tu leo, challenge yetu ya leo ni moja tu. Leo watu wanapambana kwa ajili ya kuinama au kuingia ndani ya maji, kudive. Nani ana uwezo wa kukaa ndani ya maji kwa muda mrefu? Nani ana uwezo wa kuweza kuwashinda wengine? Je, anaweza kukaa kwenye maji kwa muda mrefu? Na je, ana uwezo akishamaliza akitoka anafanya nini? Weka record, vunja record ndio kipindi chako. Mimi sijasahau, kuna watu wanaweza wakahisi nimesahau lile swali langu. Swali langu liko pale pale. Kwa nini mwanadamu akikaa kwenye maji anaweza akafa? Lakini pia kwa nini ukimtoa samaki kwenye maji anaweza akafa? Twende, mimi naenda kupambana. Kuna watu nataka nikawaulize maswali mawili matatu. Majibu nitayapatia huko kwenyewe tunakokwenda. Bwana, mambo vipi?
Safi tu sasa.
Mambo anasemaje?
Mambo yako vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dani Mdende.
Dani Mdende. Anaitwa Dani Mdende. Dani, unafahamu kuhusiana na mambo ya kwenye maji hivi?
Nafahamu lakini kidogo.
Kidogo. Mimi nataka kujua kwa nini mwanadamu ana uwezo wa kukaa nchi kavu hai, lakini ukimpeleka kwenye maji anakufa. Na kwa nini samaki ana uwezo wa kukaa kwenye maji vizuri, ukimtoa kwenye maji ukimleta nchi kavu anakufa? Kwa nini?
Mwanadamu hana matamvua kama samaki, lakini samaki ana matamvua ambayo yanamsababisha aweze kukaa muda mrefu kwenye maji bila kufa.
Matamvua ndo nini?
Matamvua ni tuseme mashavu yale ya pembeni kwenye samaki.
Haya, yale ya humu ndo anaitwa matamvua. Mimi nikawa najua labda, unajua mtu akizungumzia matamvua anajua labda kama ile mvua inayonatanata. Yaani maji yakishamwagika yananatanata na nini ndo kumatamvua. Ehe.
Ndio matamvua. Kwa hiyo yale matamvua yanakuwa yani kama anatunza hewa mle. Kwa hiyo hata akizama kwa muda mrefu kiasi gani bado ataendelea kuhema na hawezi kufa kama kwa sababu mwanadamu wewe unatumia mapafu, una matamvua. Ndio maana wewe unakufa, lakini samaki hawezi kufa.
Wewe ushawahi kuogelea?
Ndio nishawahi kuogelea.
Umeogelea na ukakaa kwenye maji kwa muda gani?
Ah, sasa huwa sihesabu. Huwa hesabu nimekaa muda gani.
Mimi nakaa kwenye maji dakika 20 hadi 25. Hivyo vitu ni vidogo sana kwangu. Sasa kumbe huyu anakaa Wewe unakaa dakika ngapi? Mimi nataka kujua wewe unakaa dakika ngapi?
Mimi kama mimi sasa hivi hapa nikienda kuzama pale nimekaa sana kama dakika 40.
Dakika 40. Sasa mbona mimi nimesema dakika 20 ukanipinga? Hili vipi?
Sikiliza, Kweli kiasilia kabisa umekaa ndani ya maji bila kutumia nini ile gesi, ushaelewa? Umezidi kukaa kama sekunde, yaani umezidi sekunde 25 au 30.
Sekunde.
Sekunde sio dakika. Ushaelewa?
Wewe ushawahi kuzamia?
Sekunde, hamna mtu ambaye anaweza kukaa dakika moja.
Hakuna bila kutumia gesi. Hakuna mtu.
Bwana anasema hakuna mtu anayeweza kukaa ndani ya maji pasipokuwa na ile gesi ile akakaa dakika moja nzima.
Dakika moja imezidi sekunde 30.
Bwana, bado tuko kwenye zile tabu ambazo wanazoweza wakawa wanapata wale wavuvi au watu wanaozamia chini. Misukosuko gani mingine ambayo inaweza ikawatokea? Shekhe, niambie kaka. Ni misukosuko gani ambayo inaweza ikawa inawatokea watu wakiwa chini kule?
Misukosuko wanapata mingi tu, kama hiyo ya kusema wanaozamia na gesi. Ina maana gesi kama itatokezea kule chini imekuishia, kitendo cha kurudi juu inakuwa mbali. Kwa hiyo inaweza ukaja ukavuta hewa mbaya kwenye ule mtungi, na maana matokeo yake ukapata stroke.
Kwani wewe unapokaa kwenye maji kule mpaka yanatokea inafikia hatua ya kukosa yani kujua kwamba sasa inakwisha, unakosaje kujua kwamba sasa hivi gesi yangu mimi inakwisha? Hakuna utaratibu wowote
Unajua kuna hapa si mara nyingi hatutumii mambo kama wazungu. Wazungu wanakwenda na kitu, wana kitu maalum cha kuangalia kwamba hii sasa inaisha. Kuna mwingine anakwenda kienyeji tu. Kwa hiyo anakwenda kifika chini anakuja kushtukizia kile hii kitu ishaisha. Au pengine kakifuata kitu anakifuatilia kile kitu akichukue, huku hajashtuka kama hii kitu ishaisha gesi.
hivi? Kwa mfano inapotokea labda kuna mtu fulani ambaye amezama, ameingia chini na amekufa. Je, nyinyi kama nyinyi mshawahi kuwaokota watu ambao ana chupa lile la gesi lakini amekufa kwa sababu ilikwisha akiwa chini? Mshawahi kuwaokota watu wa aina hiyo?
Wanaokotwa wengi, wengi washaokotwa.
Uvuvi mgumu sana, tusiuchukulie poa. Yani usije ukakaa ukasema da, bwana mimi naweza kuzama kama hivyo, kumbe hata gesi huwa inakwisha. Inapokwisha gesi, nini kinachofanyika? Tufanye wewe, yani jenga mazingira ya wewe kama wewe umeshaingia chini na gesi imekwisha na uko mbali kwenye hatua kadhaa kwenda chini. Sitaki tuende mbali. Naitwa Mboto, tuko kwenye kipindi kinaitwa Weka Record Vunja Record. Twende break, tukirudi nitakwambia nini kinachoendelea. Tumerudi kutoka mapumziko na kuna watu wengine wanaendelea na kutaka kujua ni nini kitakachoendelea zaidi. Mimi sitaki kukuchelewesha sana. Unajua raha ya mashindano, watu sio maneno. Watu wakutane, wapambane, watoleane maneno, sijui kitu gani, sijui nini nini, kila mtu amtambie mwenzie. Wenye uwezo wa kuchamba wachambe, wenye uwezo wa kutamba watambe. Nani ana uwezo wa kumtambia mwenzie kwa wakati gani? Nini unahitaji kukifanya kwa wakati upi? I say, weka record, vunja record ndio kipindi tulicho nacho, lakini mimi nahitaji kukwambia kwamba twende tukawaone washiriki, tukawatambue sasa, tukamtambue mshiriki mmoja baada ya mwingine. Nani anasema nini kwa ajili ya mwenzie? Nani anataka kufanya vurugu gani kwa ajili ya mwenzie? Twende.
Mimi ni Nasoro Hatibu Jumbe, ni mzoefu wa kazi ya bahari siku nyingi. Nimeanza kazi ya kuzamia hii toka mwaka 80 na mpaka hivi leo niko ndani ya maji. Kwa hizi shughuli za kuzamia mimi ni shughuli zangu hizi. Kwa hiyo nataka nione Bwana Chimba na Bwana Hatibu kama wataiweza huu. Mimi nina mapafu ya mbwa. Huyu Bwana Chimba mtu mzima kaja juzi tu kwa shughuli za kuzamia. Mimi nina uzoefu wa siku nyingi. Kwa hiyo mimi niko tayari kuingia kupambana nao. Na shughuli yangu mtaiona kwa sababu mimi mwenyewe nina mapafu ya kasa hapa. Niko fresh, nasubiri mpambano uanze.
Naitwa Hatibu Haji Mhando, kazi miaka 10 mpaka 15. Na kwa jinsi ya kuogelea hakuna atakayeniweza kati ya Chimba na Solo, hamna atakayenipata. Kazi ya kuzama nimeanza siku nyingi na kuogelea ni siku nyingi naogelea. Kwa wastani kazi hii muda mwingi ninayo. Sasa nataka kumuonyesha Chimba, nataka kumuonyesha na Solo kama mimi nina uwezo zaidi ya wao. Najiamini. Asante.
Mimi naitwa Naushad na kazi hii sijaanza leo wala jana. Kazi hii ilikuwa na umri wa miaka 12 mpaka sasa hivi na miaka 66 umri wangu. Kazi hii naijua sana ya bahari. Sema labda matatizo yenyewe labda kwa ghafla moja kama hivi, mambo ya kuzamia zamia labda itanikifu tabu sana, au mambo ya kwenda diver, lakini kuyaweza mimi nayaweza. Mapafu yangu mie ndio kidogo naona kama ya samaki mwenyewe wa pwani. Hawezi wakanishughulisha watu wawili hao, Nasoro na Hatibu, hata siku moja, sababu kazi muda wa siku nyingi sana. Kazi yangu ya mapafu hii ya samaki, natoka kila pahala ninapozamia mimi mwenyewe najijua, na watu sio kama najisifu, Wananijua hao wote, wanaweza baadhi wa nusu wa Tanzania nzima wanajua watu wavuvi kazi yangu hii ya bahari.
Nataka nikwambie kitu kimoja, pasipo kuchelewa, pasipo kuhangaika. Issue ni kukaa pale kwenye maji, lakini pia kukaa kwenye maji tu hata mimi sinaweza eh? Na swala sio tu kuingia kwenye maji kutokea upande wa pili, hapana. Kinachotakiwa, nani anaweza kukaa chini kwa muda mrefu? Mimi naweza? Kama naweza nifanye nini? Kuna vigezo gani? Kukaa kwenye maji chini sio masiara, sio unakurupuka litakuja kudondoka toto la jitu. Oh, litaanguka jitu. Hey! Lakini hayo yote mimi nafikiri tukae tusikilize wataalamu wanazungumza nini. Kuna mtaalamu ambaye anaweza akatuambia ukikaa kwenye maji kuna madhara haya, kuna kitu hiki, kuna faida hii, inawezekana hata kukaa kwenye maji kuna faida zake. Twende tumsikilize mtaalamu.
Kuzama chini ya maji kuna faida, na faida zake ni kuangalia samaki, kuangalia miamba na vile vile kutoa taarifa ya uharibifu wa mazingira chini ya bahari kwenye vyombo husika kwa ajili ya kutunza mazingira. Hasara za kuzamia chini ya maji mojawapo ni magonjwa ambayo yanasababishwa na hii hewa tunatumia wakati wa diving, ambayo tatizo mojawapo ni decompression sickness. Hii ni paralyze, ni pale diver anapokaa muda mrefu chini ya maji, basi anaweza kupata huu tatizo la kuweza kuparalyze. Na tatizo la pili ni nitrogen narcosis. Hii inasababishwa na diver anapokwenda maji kina kirefu zaidi. Kwa kutumia hewa ya kawaida, hii hewa iweze kumwathiri yeye, judgment yake ikawa iko low. Na tatizo lingine ni oxygen toxicity. Hii inasababishwa kwamba hewa tunatumia na pressure inaongezeka kadri unapokuwa umekwenda mbali zaidi chini, hii oxygen ikaweza kuwa madhara kwa binadamu.
Nafikiri tumewasikiliza. Tumesikiliza watu wanasemaje, tumesikiliza mashabiki wanazungumza nini, tumesikiliza wapinzani wenyewe wapambanaji, tumesikia wanazungumza kitu gani. Twende mapumziko mafupi, tukirudi patatifuka hapa. Nataka patifuke kweli kweli.
3, 2, 1.
Bwana Atibu, vipi? Aha, niambie nini kimeendelea?
Michanga michanga kwa sababu ya vumbi pale tulipokwenda chini pale.
Ule mchakato wetu ndo umeanza sasa na kuna mtifuano sio wa kawaida. Washiriki wetu nafikiri umeshapata kuwaona. Hawa wanaweza kutuwekea rekodi na wakatuvunjia rekodi. Wataweka rekodi na watavunja rekodi. Wanawekaje rekodi na wanavunjaje rekodi? Ni jinsi ya mtu atakayeweza kuzama ndani ya maji, akakaa ndani ya maji kwa muda kadhaa, na huo muda atakaokaa, atakaa kwa muda upi, atafanya nini, anawezaje kutunza pumzi. Atakayeweza kubaki mpaka mwisho, huyo ndio atakayetuwekea rekodi mpaka siku nyingine. Lakini hatuendi tu kila jambo tukalipeleka kiholela holela. Tuna watu, tuna wataalamu. Huyu ye ni muhusika na swala la muda, yani ni mtunza muda. Atakayeingia chini tutamsikilizia. Huyu bwana atakuwa amekaa kwa ajili ya kuangalia muda wake unasema nini, au sivyo? Kuna masharti yoyote?
Yes, kuna masharti.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Washiriki wako pale, nafikiri watasikiliza ni nini wanaambiwa na kiongozi kuhusu swala la muda, nani afanye nini ili iwe vipi.
Hii ni Weka Record, Vunja Record, mpambano wa leo.
Shikilia pumzi. Washiriki watatu watashindana kwa pamoja kupiga mbizi chini ya bahari. Kila mshiriki anapaswa kupiga mbizi hadi kufikia mfuko maalum uliotegwa chini ya bahari na kuushikilia mfuko huo kwa muda mrefu kadri atakavyoweza. Mshiriki atakayeshikilia mfuko huo kwa muda mrefu zaidi ya washiriki wengine
ndiye atakuwa mshindi na rekodi yake itawekwa.
Atakayeweza kukaa chini ya maji kwa muda fulani, hapo ndio akaweza kutunza zile pumzi, rekodi zake zitawekwa hadi kwenye vitabu vya kumbukumbu.
3, 2, 1.
Tayari washiriki wangu wameshajirusha. Watu wako chini huko na wanapambana sasa hivi. Nasubiri baada ya muda, nani atakayekuja juu, nani atakayekuwa chini wa mwisho. Nani atakayekuwa wa kwanza kuendelea kubaki chini? Ndicho ninachokisubiri sasa hivi. Sina jambo jingine lolote. Wanaendelea. Nafikiri mchakato mnauona. Watu wanapiga miguu, watu wanahangaika vipi siwaoni. Sijui huko kupotea, nisije nikaja nikatafutwa na jeshi la polisi.
Unaweza mtu ukaja ukasakwa kwamba watu hawatokei, siwaoni, siwaoni toba. Atike, tunasubiri. Kuna kichwa cha mtu mmoja nakiona. Naona kichwa cha bwana Hatibu. Hatibu alilalamika sijui ana tatizo gani Hatibu. Wa pili yule bwana Chimba. Bwana Chimba. Bwana Hatibu vipi? Aha, niambie nini kimeendelea tena?
Hapo nimepata maumivu kidogo baada ya kupanda kwenye boti, nikapata maumivu kidogo.
Ulipata maumivu mpaka umechemka?
Ya.
Kwa hiyo umeshindwa kuendelea.
Nimeshindwa kuendelea, nimepata maumivu kidogo bavuni katika kupanda kwenye boti hapa.
Aisee, pole sana.
Asante shapo.
Sawa. Wewe ndo mtu wa pili kurudi juu haraka haraka.
Kurudi juu kwa sababu nimepata michanga michanga kwa sababu ya vumbi pale tulipokwenda chini pale inatibuka mambo ya vumbi ile michanga.
Okay.
Ikabidi ninyanyuke tu.
Kwa hiyo ukashindwa kuendelea.
Nikashindwa kuendelea.
Sawa sawa. Hatibu, wewe naweza nikakuita ndo mshindi wangu kwa siku ya leo. Nasoro. Nasoro unasema?
Kama kawaida.
Wewe ndo mapafu ya mbwa.
Mimi ndo mapafu ya mbwa.
Bwana, kwa sasa mshindi wetu ni Nasoro. Hao wengine wote walichemka. Huyu kaenda Amala akatumbukia akafanya hivi. Chimba amechemka, Hatibu amechemka, lakini Hatibu anasema kabisa kwamba yeye tatizo lililomkuta ni la mkono na maumivu yaliyomkuta baada ya kupanda juu. Lakini Chimba yeye anasema kwamba yeye amesumbuliwa na mchanga uliokuwa chini. Wewe bwana Nasoro, hivyo vitu vyote havikukutokea?
Hivi mimi haviwezi kunitokea. Chimba ni mzee wangu wa siku nyingi sana. Najua mapafu yake yashaanza kubana.
Safi sana. Anaitwa Nasoro. Huyu ndio mshindi wetu. Huyu ndio ametuwekea rekodi leo. Tutaangalia je, lini tutarudi hapa, tutakutafuta nani atakaye kuja kuiweka rekodi yako. Je, utaweza kuitunza rekodi yako?
Kodi yangu kama kawaida.
Utaweza kuitunza?
Kama kawaida.
Hata akija nani?
Hata akija nani?
Wewe una uwezo wa kuitunza rekodi yako. Basi asante sana. Hayo ni manjonjo, hizo ni mbwembwe za mshindi wetu wa leo Bwana Nasoro. Anakwambia hivi ndivyo vitu. Je, nani anaweza kuweka rekodi ya namna hii? Nani anaweza kuvunja rekodi namna hii? Hiyo ni ishu nzito. Nasoro ana mbwembwe kweli, kila mtu na fani yake. Kweli kila mtu, inawezekana wengine wanafanya, lakini sio kwa manjonjo ambayo watu wanaweza wakayafanya. Huyu bwana, yani ukimtazama kwa uoga unaweza ukasema Niite Mboto. Wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu wananifananisha na watu mbalimbali kutoka Brazil. Lakini pia niko na mshindi wangu hapa Bwana Nasoro. Yeye Nasoro alishaelezea kabisa kwamba ana mapafu ya mbwa, sijui amewashinda kina Chamba, sijui kina nani, kina Hatibu, wote amewashinda. Lakini nje na hapo akaweka manjonjo akawa anaelea juu namna hii. Ile staili inaitwaje?
Ile kwa Kiswahili inaitwa mfu. Mfu.
Okay, nimeona bwana amekaa juu ananing'inia namna hii. Hicho kitu mimi binafsi sikiwezi, lakini hii ndiyo kuweka rekodi na kuvunja rekodi. Inawezekana wengine wanavifanya vitu hivi, lakini hawavifanyi kama anavyoweza kuvifanya Nasoro, kama anavyoweza kuvifanya watu wengine. Je, atatokea mtu mwingine kwa ajili ya kuivunja hii rekodi ya Nasoro? Nasoro amefanya kitu kikubwa sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.